Lau taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan, lau wataacha katika vizazi vyao wao hawa wanaodhulumu mayatima wenzao, wakawacha watoto wao dhi'afan, wakawa wao ni madhaifu na wao, inakuwaje? Kwa hiyo mwanadamu aogope, na kwa sababu maut ni ghaib, almautu ghaibun la yadri insanu mata yudrikuhu, kifo ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua mauti yatakufika lini. Wewe ambaye una nguvu, unawalea watoto wako kwa nguvu za kutosha na maarifa mengi, unakwenda mbio, unajuaje kesho unaweza anguka? Mauti yakakukunja, ukaweka zikwa kabiri, na watoto wako ni wachanga, wakawa ni mayatima kama wale yatima walioachwa na wadhulumu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, na kwa maana nyingine, wayakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, yani mtu anapoogopa, anapokuwa na wasiwasi na watoto wake lao watakufa na ni wachanga bado hawajiwezi, khafu alayhim, ana hofu juu ya uhai wao, maisha yao yatakuwaje? Lao mimi nitaondoka leo, wanangu hawa umri huu bado wadogo, bado ni madhaifu, nani atakayewahurumia? Nani atakayewaangalia? Wataishi namna gani? Na ulimwengu kama tunavyouona ni mgumu sana. Sasa ikawa tuna hofu kama hiyo, tufanye nini? Je, tuwasaidie vipi? Ni kweli wakati wote unaweza ondoka, na unavyoona ulimwengu wa sasa unafanana na yaumul qiyama, yaani ni kama tuko kiyama kabla kiyama hakijasimama. Yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ulimwengu wa leo mtu hata hamjui mamake. Kuna watu hataki kusikia shida za mamake mzazi, na pengine kulingana na zile dhiki zimemfanya mpaka asahau ihsani ya mama, asahau kwamba mama.